Asante sana kwa kujiunga nasi tena. Hapa ni Viwanjani ya Clouds Habari. Kama utaniruhusu nikupeleke leo yaliyojiri katika viwanja mbalimbali. Uongozi wa klabu ya Yanga umelalamikia bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kwa kutowatendea haki juu ya hukumu yao na kutozwa faini. Lakini pia wakati huo bondia Mtailandi Suriya Thatakun amewasili leo nchini tayari kwa pambano lake la ubingwa UBO dhidi ya Mtanzania Salimu Mtango litakalofanyika katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga siku ya Ijumaa. Na mkazi wa Tabata Mariam Ruhanga amekabidhiwa kitita chake cha milioni 1 na 3 mzuka. Taarifa zote hizi anakuja nazo hapa Priska Kishamba.
Klabu ya Yanga inatarajiwa kufanya mkutano wa dharura Februari 16 mwaka huu katika ukumbi wa kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Kambarage Nyerere. Akiongea na waandishi wa habari makao makuu ya klabu hiyo mitaa Jangwani, afisa habari Hassan Bumbuli amesema Yanga haitendewi haki na bodi ya ligi kutokana na matukio wanayofanyiwa.
Sisi kama klabu ya Yanga tuliwasilisha malalamiko zaidi ya 7 kwa njia ya maandishi ikiwa ndani ya muda unaotakiwa. Lakini baada ya hapo ofisi ya bodi ya ligi ilikaa kimya katika malalamiko yote 7 ambayo tuliyapeleka. Kwa hiyo wametoa maamuzi. Kwa hiyo wao wenyewe wamekiuka kanuni ambazo zinawaguide kuendesha masuala mazima ya mpira hapa Tanzania.
Na kuelekea pambano la ubingwa wa dunia wa UBO unaoenda kufanyika jijini Tanga kati ya Mtanzania Salimu Mtango na bondia kutoka Thailand Suriya Thatakun. Mchana wa leo bondia huyo kutoka Thailand amewasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa jijini Dar es Salaam akiwa na kocha wake. Mratibu wa pambano hilo Anthony Ruta amesema kila kitu kipo sawa.
Ni 90% kwa sababu bondia ameshafika, mkanda umekushafika hapa. Tunachosubiri wapime uzito na afya, kudhihirishwa moja kwa moja baba, tunasema ni 100%.
Yasini Abdalla ni miongoni mwa wasimamizi katika maandalizi ya pambano hilo. Hapa anaeleza ratiba nzima, uzito siku ya kesho.
Pambano hili naweza kuongelea kwamba pambano liko on na mabondia watapima uzito siku ya Alhamis, kwa maana ya kesho saa 10 jioni, na Suriya Thatakun anaondoka hapa asubuhi kesho ya saa 12 kuelekea jijini Tanga.
Pambano hilo linatarajiwa kufanyika Ijumaa hii katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga kwa kuanza na mapambano ya utangulizi saa 10 jioni. Na katika mwendelezo wa kujishindia fedha taslim kwenye jackpot kubwa ya Tatu Mzuka, awamu hii bahati imemdondokea Bi Mariam Luhanga, mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam, aliyejishindia milioni 1 katika draw ya 153, na baada ya kukabidhiwa fedha zake na Tatu Mzuka, hii ndiyo kauli yake.
Biashara imepungua kidogo kasi, ila naamini kupitia hii pesa pia Tatu Mzuka nitakuza zaidi biashara yangu.
Na kundi la mashabiki wenye hasira ambao utambulisho wao haukufahamika kwa haraka wamevamia nyumba ya makamu wa rais wa klabu ya Manchester United Ed Woodward huko nchini England. Taarifa zaidi anakuja kuisoma hapa Priska Kishamba.
Kundi la mashabiki wenye hasira ambao utambulisho wao haufahamiki kwa haraka wamevamia nyumba ya makamu wa rais wa Manchester United, pia ni mtendaji mkuu kwenye klabu hiyo Ed Woodward, katika eneo analoishi huko Cheshire nchini England. Kundi hili la watu ambao dhamira yao ya ushambuliaji huo inaongoza kuamini kuwa ni mashabiki wa Manchester United waliofikwa na ukomo wa kero za timu hii kuendelea kufanya vibaya tangu kustaafu kwa kocha gwiji wa timu hiyo Sir Alex Ferguson, walivamia nyumba hiyo ya kifahari wakiwa na baruti, mabomu ya machozi na rangi za kupuliza ambazo walizitumia kuandika jumbe mbalimbali za chuki na vitisho kwenye geti kuu la kuingilia nyumba hiyo. Tukio hili linafuatia kelele za nyimbo za vitisho zilizosikika toka majukwani ambako baadhi ya mashabiki wa United wamekuwa wakimdhihaki bosi huyo wa mashetani wekundu kwenye michezo miwili iliyopita dhidi ya Tranmere na Burnley. Jeshi la polisi huko Cheshire limetoa taarifa juu ya uchunguzi unaoendelea juu ya tukio hili, na Manchester United imetoa tamko la kulaani vikali vitendo hivi ikisema kuwa haviwakilishi utamaduni wa timu hii.
Ed Woodward analaumiwa na wengi kwa kushindwa kuweka mipango thabiti ya kuisogeza mbele Manchester United, huku timu hii ikiendelea kuboronga kimatokeo siku hadi siku. Wakati hayo yakiendelea, klabu hii imekaribia kumkamilisha usajili wa kiungo wa kimataifa wa Ureno Bruno Fernandes baada ya ripoti usiku wa jana huko Ureno kudai kuwa Sporting Lisbon na Manchester United zimefikia makubaliano. Picha iliyovuja kwenye mitandao ya kijamii imemwonyesha Bruno akiwa kwenye lifti ya uwanja wa ndege huko Lisbon, ambako inaaminika alikuwa safarini akielekea huko England, jiji la Manchester, tayari kwa vipimo vya afya ambavyo vitakuwa hatua ya mwisho ya usajili wake.
Asante kwa taarifa hiyo inayotukamilishia habari Clouds usiku huu. Mimi naitwa Jacob Mbuya, kwa niaba ya Godfrey Kusorwa nikutakia usiku mwema, endelea kuitazama Clouds TV.